Uhali gani mtazamaji wa NYTV, Mungu akubariki sana, lakini pia nikukaribishe sana sana katika kipindi chetu kizuri ambacho tumekuandalia siku ya leo. Kama ambavyo unafahamu, makanisa ya Tanzania Assemblies of God yamekuwa na maadhimisho ya kusherehekea miaka 85 ya kanisa letu zuri la TAG. Na kama ambavyo umekuwa ukiona katika mitandao yetu ya kijamii, tumekuwa tukikuletea matukio karibia yote kutoka kwenye makanisa mbalimbali. Sasa basi leo tuko na mchungaji wa kanisa la Kinondoni Revival Church, naye ana mambo mengi mazuri ya kutuambia. Tunatamani kujua historia ya kanisa la mahali pamoja, lakini pia tunaamini yeye ni mchungaji wa muda mrefu, alishakuwa ni askofu pia. Tunaamini kabisa anao mambo mazuri ya kutuambia kuhusu kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Sasa leo tumekuja moja kwa moja, tuko Salasala ambako huku tumekuja kukutana naye katika ofisi yake. Hapa tulipo tuko kwenye ofisi yake na yeye mwenyewe yuko tayari kuweza kuongea na wewe. Unachotakiwa kufanya, kaa tayari kabisa na uweze kutega sikio lako ili kuweza kusikia mambo mazuri sana ambayo utasikia kutoka kwa mchungaji. Kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini kama ndo kwanza umeingia kwenye channel yetu, basi unaweza ukashare link na watu wengine mbalimbali ili waweze kuona kile ambacho kanisa letu la Tanzania Assemblies of God limetoka na lilipo. Na kama sijasahau, tarehe 28 ambayo ni siku ya Jumapili ndio karibia makanisa yote yatakuwa yamefika mwisho kabisa wa maadhimisho haya kwa mwaka huu wa 2024 na kusubiri maadhimisho ya pamoja sasa ambayo tutafanya mwezi wa 7. Karibu sana na Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya majukumu,
Mungu anatusaidia.
unaendeleaje?
Niko vizuri kwa neema ya Bwana Yesu.
Amina.
Changamoto zipo, lakini Bwana anatupa neema ya kupambana na kuzishinda. Nyingine tunatembea nazo mpaka atakaporudi Bwana Yesu, kwa sababu tuko ulimwenguni. Bwana Yesu alisema ulimwenguni mna dhiki nyingi. Bwana Yesu mwenyewe, mwana wa Mungu aliye hai, alikaa hapa, alionja vionjo vya hali zote za dunia ilivyo, akahitimisha na ulimwenguni mna dhiki nyingi, lakini mimi nimezishinda. Na sisi wafuasi wake vivyo hivyo tutazishinda.
Amina.
Kwa hiyo ulimwengu na mbinguni aliko Mungu tulikoahidiwa ufalme ni vitu viwili mbalimbali kabisa. Tukiwa kule hakuna machozi, hakuna huzuni, hakuna kilio, hakuna msiba, ni furaha na raha milele. Ndio maana kwa kweli kuna haja kila mtu kumpokea Bwana Yesu. Na ukimpokea Bwana Yesu, tunza wokovu, kwa sababu tuna maisha mengine ya baraka na ya furaha milele na milele.
Asante. Yamkini kuna mtu mmoja ndo kwanza ameingia kwenye channel yetu ya NYTV, pengine hajakufahamu vizuri kwa majina yako. Nimesema tu ni mchungaji kutoka kanisa la Kinondoni. Karibu uweze kujitambulisha kwa majina yako.
Majina yangu ninaitwa Rogate Zakayo Lazarus Masambu Wandama Wambisi. Ukoo wetu ni Swai. Ndio.
Majina ni marefu. Naamini atakuwa mtazamaji atakuwa ameshika hilo la Swai tu la mwisho. Mungu akubariki sana baba. Moja kwa moja tunatamani twende kwanza tuweze kufahamu kanisa la mahali pamoja ambalo ndio wewe ndio mchungaji ambaye unachunga kanisa hili. Tuweze kufahamu labda limeanza mwaka gani na mpaka sasa hivi lina muda gani katika uwepo wake katika nchi yetu ya Tanzania.
Hili kanisa la Tanzania Assemblies of God Kinondoni ambalo tumelipa jina la Kinondoni Revival Church, hapo mwanzo lilikuwa ni tawi lililoanzishwa na kanisa letu mama la Temeke, na lilianzishwa mwaka wa 70, likianzia sehemu inayoitwa Kinondoni Shamba. Wakahubiri, watu wakashuhudiwa, wakaokoka. Kulikuwa na tawi kanisa la muda mfupi pale ambalo limekuwepo mpaka miaka ya karibuni sana. Lakini hapa tuliko sasa, kanisa liliko, kiwanja kilitafutwa mwaka wa 72 na rasmi tukahamia pale, pakahamiwa pale kwa mkutano mzuri sana wa uamsho Mzee Ford na watu wengine walihubiri pale. Kanisa likaanza rasmi 1973. Ndio. Kwa ujumla toka kuanzishwa kwake pale Kinondoni Shamba mpaka tulipo leo ni miaka 54.
Asante sana baba. Labda kwa hii miaka hii sasa ambayo sasa hivi tunasema ni miaka 54, naamini hapo kuna vitu labda pengine ambavyo ungetamani tuweze kuvijua mlikotokea mpaka kufika kwenye hali hiyo ya miaka 54, sio miaka midogo. Pengine tuweze kujua ups and down ambazo labda pengine zilitokea hapo, ili kwa mtu ambaye pengine anatuangalia aweze kujua kwamba pamoja ni kanisa kubwa linafahamika, lakini kuna mambo mengi yalitokea hapo, maybe changamoto, lakini mafanikio ambayo sasa tunaweza tukasema tunamshukuru Mungu kwa miaka hii 54.
Ili kanisa likianza mwaka wa 70 kama tawi, mimi wakati huo niko Moshi mkoani Kilimanjaro. Wakati huo nami ndipo nimejiunga na Tanzania Assemblies of God. Kabla ya hapo niliokoka nikiwa Mlutheri 1967. 68 ndipo nilipopata vuguvugu la ushuhudiaji, ushuhuda wa mtu kwa mtu na kushuhudia popote penye makusanyiko na zile shopping centers, kwenye makao makuu ya tarafa, ya kata, masokoni. Na mwaka wa 1969 mwezi wa 3 wa 4, lile kundi letu ambalo tulikuwa nalo tunafanya huduma hiyo ya ushuhudiaji na fellowship za pamoja, tulijazwa na Roho Mtakatifu. Mwezi wa 4 mimi niliusikia wito kabisa wa kuihubiri Injili ya Bwana Yesu. Kwa hiyo nikaacha shughuli zangu zote na nikaamua sasa kuwa na mifungo mirefu. Mifungo mingine ilikuwa mikavu. Mikavu sana mpaka ya kujiumiza, kwa sababu sina mtu aliyetangulia sana ambaye angalitueleza taratibu za kiroho ambazo zingine zisituletee maumivu. Kwa mfano, ukifunga siku 3 kavu, unakuja kufungulia ugali au mahindi ya kuchoma au ndizi, tumboni si salama sana. Lakini hivyo vitu tulivifanya na Mungu akatuokoa na hali zile. Na hatukuwahi kuwafahamu wa Pentecost wengine. Tukaona ni sisi tumepokea kitu ambacho hatujui kimetokea wapi, isipokuwa tu tunanena kwa lugha, tumepata nguvu mpya, tuna ujasiri mwingi zaidi. Wakati ule mama ukisema Bwana asifiwe, watu wa kijiji au mjini pale wanakutazama kama nyumbu au nyati au simba au tembo aliyotokea porini. Kilikuwa kitu kigeni kwa watu. Tulipigwa vita sana, tulishambuliwa, hata kumwagiwa pombe, kutukanwa, kuambiwa sisi tunapigwa muhuri mgongoni, sisi ni mali ya Wamarekani, vitu vingi vya uchafu uchafu. Watu wakawa wanasema watu wanajiita ndugu ndugu. Maanake wakifanya hizo fellowship zao usiku, basi na zinaa inafanyika pale, hakuna mtu mwenye mke wake, mke anakuwa mali ya kikundi, mali ya jamii. Ndio maana wanajiita ndugu hao watu, ndio maana wanajiita ndugu. Majina machafu machafu tu, ili mradi kuichafua imani na jina la Bwana Yesu. Lakini mwaka wa 70 mwanzoni tulikutana na Emmanuel Lazaro, ndipo kwanza tukafahamu kumbe kuna vikundi vingine, kuna watu kama sisi. Basi tukajiunga na Assemblies of God. Nasema wakati Assemblies of God ikianza kama tawi 70 hapa Kinondoni, mimi niko Moshi. Na tulikuwa tunapata shuhuda kwa sababu makanisa sio mengi nchi nzima. Kitu kinachofanyika Mbeya tunakifahamu kwa usahihi wake, kitu kikifanyika Mwanza tunakifahamu kwa usahihi wake, kitu kikifanyika Dar es Salaam, kanisa ni moja tu Temeke. Tawi la kwanza ilikuwa Makongo, la pili ilikuwa hili la Kinondoni.
Tulikuwa tunapokea taarifa zake kwa ufahamu wake wote. Kwa hiyo tukafahamu ya kwamba kanisa Kinondoni na Temeke kumechafuka. Kuna mtu aliitwa Mongoka, alikwenda Marekani, akakutana na watu wa William Franklin au wa imani ya Jesus Only, Yesu pekee, hakuna Mungu Baba, hakuna Mungu Roho Mtakatifu. Kwa wakaja na tracts zao wakazileta pale, kanisa la Temeke likachafuka, wakaingia kwenye hiyo imani watu wa kutosha. Hapa Kinondoni mchungaji aliitwa Nzoa, namfahamu, namkumbuka kwa jina moja tu. Asili yake ya kikazi alikuwa polisi. Akapokea hiyo imani na watu wa Kinondoni wakiwa kama tawi dogo pamoja na huyo mchungaji, wote waliingia kwenye hiyo imani. Isipokuwa mtu mmoja tu ambaye simkumbuki jina lake, lakini tuliambiwa ni mtu mmoja tu alibaki. Wakaenda wakabatizwa jioni baharini kwa jina la Yesu peke yake. Lakini tunamshukuru Mungu sana kwa kumtumia missionary wetu Glenn Ford, na baadaye akaja Bob Cobb. Walisimama kuhuisha tena kanisa pole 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 pole, kutoka shamba kule Kinondoni, shamba kule wakalileta hapa lilipo sasa. Kiwanja kikapatikana 72, kanisa likawa tayari 73. Basi kanisa likaendelea. Hapa wamefika wachungaji kadha wa kadha ambao walikaa kwa muda mfupi sana. Alifika mchungaji Kimaro Toflo kutoka Machame kwetu kule. Alikaa kipindi kifupi sana, hakuweza kuchukuliana na Dar es Salaam na hali ya hewa ikawa changamoto kwake. Baadaye akaja Ganeza Lekei. Ganeza Lekei mke wake akapata shida akarudi. Mark Muhina alikuwa mtumishi wa Tazara na alikuwa ana tafsiri, ni mtafsiri mzuri, alikwenda shule vizuri. Kwa hiyo alikuwa kiungo cha kanisa na wamishinari hawa Glenn Ford na mzee Kab baadaye. Sasa akawa mtu wa madhabahuni, wa madhabahuni, wa madhabahuni kwa huduma hiyo, na baadaye akaonekana anaweza kusaidia kanisa. Kwa hiyo Glenn Ford akamwachia kanisa kama mchungaji msaidizi na baadaye mchungaji wakimsaidia. Kwa hiyo kanisa limeendelea chini ya mchungaji Mark Muhina mpaka nilipokuja mimi kuhamishwa kutokea Arusha, nikiwa pale Calvary Temple kama mchungaji. Nikaja Dar es Salaam mwaka 1981 mwezi wa 11, na ulikuwa ni wakati mgumu kwangu. Hali ya hewa mimi na watoto hatukuipenda. Niliwahi kuwa Dar es Salaam mwaka wa 72, tulikuwa na conference. Hata 74 pia tulikuwa na conference. Nilikuwa nimekosa nikaapa, mtu akiniweka Dar es Salaam sitakaa kwa sababu ya kiu, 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 joto, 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 ukurutu ule wa joto. Lakini Mungu na mambo zake, mimi sikujua kwamba nitakuja kuletwa Dar es Salaam na halafu ndio mahali nimekaa miaka mingi kuliko mahali pengine popote. Pale Masama nikiwa msaidizi wa Askofu Lazaro, nimekuwa pale 71, 72, 73, 74 na 75, miaka mitano. Nikaenda Arusha, nimekaa Arusha 76 mpaka hiyo 81 Novemba. Nimeletwa Dar es Salaam kwenye joto, kwenye ukurutu, kwenye mbu. Ilikuwa changamoto ya kuchukuliana na hali hiyo. Maswali waliokuwa wananiuliza watoto wangu yalikuwa magumu sana, na ni wadogo. Wakijikuna tu hivi wanasema hivi, baba ni nani hasa hasa? Sasa mtoto ni vidogo, ni nani hasa hasa ametuleta Dar es Salaam?
Ananiuliza Witness. Nikamwambia ni kanisa. Ni kanisa. Sikumtajia Lazaro kwa sababu alikuwa ndiye askofu mkuu. Alikuwa rafiki yake sana, nikasema atamchukia sana. Wanasema sisi tunataka turudi Arusha. Baba, turudi Arusha. Nataka turudi Arusha. Unajisikia vibaya, inauma. Kuna mzee Wilson Maru pale, sasa ni mchungaji. Akasema hapana, takwenda kumwambia aondoke. Hatuachi nyumba yetu na kanisa. Nikamwambia sasa ameshawekwa pale kama mimi nilivyowekwa hapa. Mtamwambiaje aondoke? Asema asipoondoka tutakwenda kukaa kwa dada yetu Esther Mwakipunda. Alikuwa ni binti aliyetupenda, msichana wa kanisa. Tutakwenda kwa shangazi Esther Mwakipunda. Esther Mwakipunda asipotukaribisha tutakwenda kule polisi kwa mzee Urasa Jubilet. Kuna marafiki zetu kule, watoto wa mzee Jubilet Urasa. Kwa hiyo watoto wakiongea hivyo inauma sana, unawatia moyo. Basi tumekaa, tumeendelea. Mimi nafanya kazi ya uinjilisti pia. Uinjilisti uko ndani mwangu kwa sehemu kubwa sana, niseme karibu na vile ilivyo kazi ya kuchunga kwangu. Kwa hiyo tuliendeleza uinjilisti hapa Kinondoni. Niliwakaribisha wenzangu wengine, tulihubiri wenyewe, tulifanya ushuhudiaji wa sehemu zile zenye watu wengi. Kanisa lilianza kuongezeka kwa haraka sana. Lakini niseme tu mwaka wa 82 kanisa lilipata tatizo. Ndugu yetu aliyekuwa mwinjilisti maarufu sana Kulola aligawa kanisa. Alikataa uchaguzi wa Dodoma ambao ulimpa, alichaguliwa kuwa makamu askofu mkuu. Lakini alikuwa utashi wake na matakwa yake, alitaka askofu mkuu asimamie kanisa. Lakini wachungaji kwa neema na kwa mapenzi ya Mungu akamchagua tena Lazaro kuwa askofu mkuu, Kulola kuwa makamu askofu mkuu na Ngobito kuwa katibu mkuu wa kanisa. Jambo lile hakulipenda Kulola. Kwa hiyo hapa Kinondoni hasa kanisa likapasuka. Kulola akachukua watu wengi, wale watu naoweza kusema kibinadamu wenye uwezo, watu wenye nyuso zenye kupata mafuta ya mshahara wa mwisho wa mwezi, waliondoka karibu wote. Nilibaki na watu wa hivi hivi. Mtu nilibaki naye wa maana alikuwa mzee Muhina, alikuwa mwalimu Lupenza, alikuwa ndugu yangu Luvanda, alikuwa mama Mboya, watu wengine wote wengi. Kanisa nikabakia na watu wa hivi hivi. Kwa hiyo tukaanzia tena chini. Kanisa lilikuwa na watu wanaofika karibu 200 wakati ule, 180, 190. Nilibaki na watu wachache ambao hawakuzidi 80. Ndio. Basi nikaendelea na mifungo yangu kama nilivyozoea, nikajikabidhi kwa Bwana, nikamwangalia Mungu, tukawa tunafunga na kuomba sana na mke wangu sana sana. Ile mifungo karibu ile ya miaka 70. Na Mungu alitupa nguvu za kutokukata tamaa. Mungu alitupa pia neema ya ujasiri mwingi sana kuisema Injili ya Bwana Yesu bila mapungufu, bila unyonge wao wote. Na Mungu akaanza kuleta tena watu kanisani, na watu wale wa sura nzuri kanisani, wale watu wa mishahara kanisani, wale watu wa kutamanika kanisani. Wote ni watu wa Mungu, na wote mbingu yetu ni moja na utumishi wetu ni mmoja, lakini karama za kiuchumi, karama za kielimu tunatofautiana, na hizi pia zina mchango wake katika kulikuza na kuliimarisha kanisa la Mungu. Hatuwezi kukataa hilo. Kikataa utakuwa mnafiki sana. So ulipofika mwaka wa 85, au 84. Lakini niseme tu kuanzia ile 82 Mungu alinipa watu waliokuwa wananitia moyo sana. Sitamsahau mzee Jackson Kisonda na mke wake. Sitamsahau kabisa kabisa ambaye naye sasa ni marehemu Timothy Kabora na mke wake. Baadaye alikuja mwalimu John Lutembeka. Baadaye tulimpata ndugu Kwayu, alihamia Dar es Salaam akitokea Kigoma. Watu wale wakawa msaada wangu sana kunitia moyo, na mifungo mingine ikawa si yangu na mke wangu tena, ikawa na ya kundi hili. Na nakumbuka kila Disemba tulikuwa tunamuita Askofu Lazaro na Katibu Mkuu Mwagisa, tunaomba nao, alafu tunakula chakula cha pamoja nao kuwatia moyo, kwa sababu na wao kazi ile iliwaumiza sana kwa jinsi kanisa lilivyo chana chana, wakawa wanakwenda huko na huko nchi nzima. Ilikuwa kazi ngumu sana kwa wale watumishi. Kwa hiyo katika mifungo na maombi yale kukazaliwa wazo la gazeti la Jibu la Maisha. Tukasema kwa nini tusiwe na gazeti? Tuandike hivi vitu ambavyo vimetokea kanisa, lakini na papo hapo tuandike mambo mazuri ya kujenga, ya mafundisho na habari mpya za kuelimisha na kusaidia watu. Basi tukaanzisha gazeti la Jibu la Maisha na tukalifanya liwe kanisa la kanisa, gazeti la kanisa, na tulichapa machapisho kadha wa kadha, tunapeleka makanisani, wachungaji wanatusaidia kuuza, ile pesa inarudi kutusaidia kuchapa chapisho jingine. Niseme hapa tu kwa haraka, huo mtindo wa kupeleka magazeti makanisani mwa wachungaji wauze, walete pesa, ndipo tuzikusanye tuingie kwenye chapisho jingine, ili tuharibia, kwa sababu pesa hazikurudi. Lile kanisa alikurudisha, lile jingine alikurudisha hata senti 5. Basi hali ile ikadhoofisha uwezo wetu wa kuendelea kuchapa, na tunakumbuka chapisho moja lilibakia kiwandani. Kwa hiyo tulipoamua kuchapisha chapisho jingine tulishindwa kulikomboa kiwandani. Kwa hiyo historia ya gazeti kwa umiliki wetu ukaishia pale mpaka hapa alipoingia katika utumishi Askofu Mkuu Barnabas Mtokambali, ndipo hilo gazeti naona likafufuliwa kwa jina lile lile na likaanza kuchapwa tena. Sina habari za leo maendeleo yake yakoje, lakini naamini linaendelea kuchapwa. Ni katika kundi lile lile tukasema kwa nini tusianzishe mikutano mikubwa kuliko ya mwinjilisti mmoja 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 jukwani. Tufanye mkutano kama wa siku 8 hivi, hata ikiwezekana tufanye mkutano mahali pamoja hata wiki 2. Tulete wahubiri mbalimbali, wao wanahubiri siku 4 4 4 4. Basi ile wazo na amini kabisa likawa limetoka kwa Mungu, na mwaka wa 1986 tukaanza mkutano wa kwanza ulioanzia pale Mnazi Mmoja. Tulimkaribisha Askofu Lazaro, alikuwa mmoja wa wahubiri. Alafu mtu niliyemfahamu kidogo sana na nikaulizia habari zake, nikapata uhakika wa huduma yake, aliitwa George Gichana kutoka Kenya. Tukamkaribisha. Na mpendo mmoja kutoka Uganda, yule Mganda nimesahau jina lake. Basi mkutano ule ulifana sana sana. Kwa jinsi ulivyofana, tukatiwa moyo kwamba Kweli ile jambo limetoka kwa Bwana. Na mkutano ule tuliwaleta wa Pentecost wote wa Dar es Salaam pamoja, wale waliokubali wakachanga kamati zao zikaja pamoja na sisi, tukaandaa ule mkutano. Ulikuwa mkutano wa baraka sana. Sitamsahau Tibenanason wa kanisa la KLPT pale Mnazi Mmoja, alipokea kwa moyo mmoja sana ule mwaka wa kwanza, na makanisa ya Assemblies of God ya Dar es Salaam tukawa pamoja. Mkutano ulikuwa wa matokeo mazuri sana. Mwaka wa 87 tukampokea Bonnke, Reinhard Bonnke, mhubiri wa kimataifa kutoka Ujerumani, ambaye alikuwa amefanya sana huduma kule Afrika ya Magharibi, Nigeria na Ghana. Mkutano wake ulikuwa unahudhuriwa na watu karibu milioni 1.5, mkutano mmoja. Na Mungu alimtumia hata wafu walifufuka. Kwa hiyo tukamkaribisha. Tukakutana na changamoto kwa sababu matangazo yake yalipokuwa yameanza kuja kabla ya mkutano wake, na yakaonyeshwa mikutano yake ilivyo mikubwa Nigeria na Ghana, na watu wa madhehebu mengine na dini zingine ambazo si za Kikristo wakiokoka na kumjia Bwana Yesu, likawa jambo lililoleta wivu. Hawa watu wa madhehebu na dini hizi kubwa ambazo sio za Kikristo wakapeleka umbea serikalini, na watu wa serikali wakaupokea wengine, mambo ya ndani yakapiga marufuku ule mkutano kwamba usiwepo, na tayari waandalizi wa Bonnke wameshaingia nchini, tayari tumeshaanza maandalizi ya mkutano, na tukaona pale Mnazi Mmoja haitawezekana, ni padogo, tukaandaa Jangwani. Kwa hiyo ilileta tafrani mbaya. Wakati ule rafiki yangu marehemu Ntikila alikuwepo, mwanasiasa mmoja naye alianzisha dini yake ambayo haikuendelea sana. Alikuwa mtu machachari. Tukaungana tukaenda mambo ya ndani, tuka advocate juu ya jambo hilo na kulikuwa kwa waziri Muhidini Kimario, alikuwa ndio waziri wa mambo ya ndani. Yule mtu alikuwa muungwana sana. Yule mtu alikuwa mwanasiasa na alikuwa ni meja jenerali, asili yake ni mwanajeshi, lakini alikuwa mwanajeshi mstaarabu sana sana na mtu mwenye kuweza kusikiliza watu. Tukaeleza nia yetu ni ya kidini, makusudi yetu ni ya kidini. Na hii mikutano tumeianza mwaka uliopita, yani 86, na huu ni mkutano wa pili 87, na watu wameupokea mkutano huu. Huu mkutano unaondoa majambazi sokoni, unaondoa wavuta mabangi na heroin na madawa mengine. Watu wanafunguka, wanarudia kuwa watu nomo, wazuri, wanafanya kazi zao, wenye kuaminika katika jamii. Kwa nini mnatuzuia jambo zuri kama hili? Waziri alituelewa. Basi ile marufuku ikaondolewa, tukaendelea, tukaandaa mkutano. Bonnke akaja na mwaka mwingine akaja, na kuna mtu aliitwa Roy Daman, tulikuwa tunamuita Power of God, pale Jangwani. Hii mkutano ikafana sana sana sana. Tuliendelea nayo sasa, ikawa sio Dar es Salaam tu, tukaanza kuisambaza kuipeleka mikoani. Kila mji mkubwa wa mkoa na wilaya tulipeleka mikutano. Nakumbuka nilihubiri mkutano mmoja Muheza, mimi nilihubiri mkutano mmoja Mtwara, nilihubiri mkutano mmoja hii wilaya ya Korogwe, nimehubiri sehemu nyingi. Sasa tukawa tunasambaza wainjilisti mbalimbali mpaka ndugu zetu wa Kilutheri, hawa watu wa Uamsho. Namkumbuka mzee Elinasa Sendoro, hata alikuwa mdhamini wetu wa kuingiza vyombo hivi vya Bonke ambavyo ni vikubwa vikubwa sana na magari yake hapa nchini. Yule baba askofu alitukubalia, tukaingiza vyombo kwa sababu ilibidi tupate makanisa yanayodhamini mkutano, serikali ione hiki jambo ni la kidini kweli kweli. Kwa hiyo yule baba alitukubali, alitusaidia sana sana sana. Huko aliko amepumzika sasa, kazi, amestaafu niseme. Ni baba mzuri, ni askofu mzuri. Na mtoto wake nimekutana naye Arusha mara moja nafikiri mwaka jana, naye sasa hivi ni askofu wa kanisa, sielewi ushirika wake, ni diocese yake, lakini naye tumeongea nikakuta ni kijana mwenye moyo mzuri kama baba yake. So hii mikutano imeendelea mpaka miaka ya 90, 95, 94, ndipo sasa mimi nikaondoka kule baada ya kuchaguliwa kuwa makamu wa askofu mkuu mwaka wa 92 mwezi wa Januari, mwezi wa pili. Ile mikutano niliyoachia wapendwa wengine wakiendelea nayo, lakini hatimaye ilikuja kudhoofika kwa sababu karibu wale ambao ndio tuliokuwa na maono na ule uamsho tuliondoka mle. Kisonda alikwenda chuo cha Biblia Nairobi na kadhalika wa kadhalika. Nisema hivyo, ilisikitisha kwamba hatimaye haikuvuma tena sana, lakini niseme mikutano hii ilileta uamsho ndani ya madhehebu makubwa ya Kikristo mpaka leo, mpaka leo. Uamsho ambao tunauona hata kwa ndugu yetu Mwakasege anafanya vizuri sana. Asili yake kwa kweli ni Big November. Tulikwenda mpaka Singida, tulikwenda mpaka Mbeya, tulikwenda Kilimanjaro, tulikwenda Arusha, Tanga mara nyingi sana, Morogoro, hatukufika Mwanza sidhani, labda wakati mimi sasa nimerudi kwenye kazi ya uongozi wa kanisa la TAG kitaifa, sikujua mwisho wake ilipanuka mpaka wapi. Kwa hiyo pamoja na mikutano hiyo ilichangia sana kuongeza kanisa la Kinondoni, ushirika wa mahali pamoja. Kanisa lilipanuka likapanuka mwaka wa 80 wa 93, zamani la wamishonari hawakupenda sana, lakini tulilipanua ili unaoliona ndugu Pasco William analifahamu, ambalo juzi tumelibomoa tena. Walikuwa wanaweza kukaa watu mpaka 1100 na 200. Kwa hiyo Mungu alilipanua kanisa. Sasa hivi tumetoka kwenye lile jengo la watu 1000 na kwa sababu lile tulisema ni jengo la muda, tulisema tunalipa miaka 5 isifike 10 tujenge jengo kubwa. Na tukiwa kule tulichora ramani. Ndugu yangu Kwayu alikuwa ndio mwenyekiti wa hiyo shughuli ya kuchora ramani mpya kwa ajili ya jengo jipya. Kuna kijana aliitwa Kaatano, tulimpa hiyo kazi, kijana kutoka Bukoba, lakini mchora ramani, msanifu majengo, architect. Tulimpa ile kazi na alikamilisha zile ramani na tulimlipa. Lakini huwezi kuamini, nikwambie, na kila mtu anayenisikiliza, Mungu anajua mbali. Zile ramani zilikuwa ni ma structure yale ya manguzo mazito ya gharama mengi mengi mengi. Nikaweka mahali fulani ofisini kwangu. Sasa kwa sababu wakati ule nimechaguliwa kuwa makamu askofu mkuu, nikakuta tena natembea sana kwa ajili ya kuimarisha kanisa kutoka kwenye vile vita vya nyuma na mpasuko wa kanisa. Mimi na mwenzangu aliyekuwa askofu mkuu Ranuel Mwenisongole na katibu mkuu wakati ule, Mungu alitupa ndugu Lwendo, Gordon Lwendo. Tukaanza tena kama vile kukarabati TAG na kuwaza pia makao makuu. TAG haikuwa na makao makuu.
TAG ilikuwa inaendeshwa kwa mkoba tu, na katibu wa missionary ndiko kunakuwa makao makuu ya TAG, mpaka tulipokuja kuingia madarakani au kwenye uongozi na ndugu yangu Mwenisongole ndio na alitufanikisha tukajenga makao makuu pale Ubungo. Kwa hiyo na sasa watoto wangu ndio wanataka kwenda vyuo na nini, nikakuta muda wangu wa concentrate lile jengo la mahali pamoja jipya, na kila siku niko mikoani, niko jimbo, niko nje ya nchi kwa sababu ya kazi ya TAG taifa. Muda ukawa hautoshi kuwaza kazi kubwa kama ya kujenga lile jengo kubwa la ghorofa. Na sikukaa mahali nikasema hii naweka pembeni. Ilitokea tu kwamba niko na hili, niko na lile, niko na lile. Muda wa kukaa tuongee hata tunafanyaje haukuwepo. Na wazee wangu wa kanisa ni kama vile walifubazwa. Mchungaji wao anatembea sana, kazi za kitaifa, hata wasiniulize mzee, hii ramani tunafanya nayo nini? Hakuna mzee mmoja aliyewahi kuniuliza. Nilisema lilikuwa jambo la Mungu. Kwa sababu ilipofika miaka sasa ya 2000, kanisa limeshapita wingi wa watu, umeshapita viwango vya ile ramani ambayo yuko kwenye makabrasha hapo. Ina maana miaka 2000 kutoka ile ya 95 tungalitaka jengo jingine. Hili tulilokwisha kulichora na kulipia ramani zake lingalikuwa halitutoshi. Na halafu aina yake, mfumo wake wa ujenzi kwa kweli ulikuwa ni ule utaalamu wa kizamani ambao nikaja kukuta sasa pale ambako umeweka jengo, kikaja kizazi kipya cha watoto wetu na wajukuu zetu, hawezi wakaliondoa wakalifanya kitu kingine, wakalibadilisha. Au mnasema uwanja huu na eneo hili ni dogo, tumepata eneo jingine kubwa, labda Bunju au Kigamboni pale tumepata uwanja mkubwa eka 10. Hili structure hili huwezi kusema ngoja nilifumue fumue nikaanze nalo mahali papya. Ni ujenzi kama wa Kijerumani, ngumu, wa gharama sana. So ndipo nikakaa na wazee wa kanisa nikamwambia, wakati wa kujenga sasa sio nadharia, umefika. Na zile ramani za zamani naona hazifai kutokana na aina yake ya ujenzi uliokusudiwa. Ni structure ya kizamani ambayo inagharamiwa sana nondo, zege, manguzo mengi bila sababu yoyote ya maana. Tunataka tujenge jengo ambalo tukitaka kulifumua isichukue zaidi ya wiki moja, tumeshafumua lote. Na tukilifumua vitu vyake, vifaa vyake vingi vitumike tena mahali pengine. Kwa hiyo ndio mawazo haya tukamuuzia sasa huyu anaitwa msanifu, mchoraji wa majengo, atujengee, atuchoree ramani ya namna hiyo. Na ninamwamini Mungu, ndio ramani ambayo sasa tunaitumia, ambayo kwa sehemu zile structure, nguzo na nini hazitakosekana, kwa sababu huwezi kuweka jengo hewani. Lakini kuna sehemu ambayo tumepunguza sana nguzo, tumepunguza sana zile kuta za zege zege na kadhalika wa kadhalika, zitafunikwa na vitu vingine na kutapendeza sana. Kanisa lipo miaka ya 2000 tumeendelea nayo. Mimi binafsi nimepatwa na changamoto kidogo za hali ya afya isiyo nzuri, lakini nimemwona Mungu akinipitisha kote huko. Mwaka wa 2010, 11 nilikwenda chuo kikuu, 10, 11 na 12. Kwa kuwa nilisoma zamani pia Transcript zangu zilinisaidia kwa chuo kikuu. Nikasoma miaka 3 badala ya 4, nikamaliza 2012, chukua shahada yangu pale chuo kikuu cha East Nairobi, East African School of Theology pale nikamaliza. Ninamshukuru Mungu imenisaidia, imepanua wigo wangu wa uelewa. Hainisaidii kujenga wito na kiroho. Ndio kiroho kinapanuka unapopanuka elimu pia, na kiroho kinapanuka unapo interact, unapo shirikiana na watu kutoka sehemu nyingine mbalimbali za ulimwengu, wenye ufahamu wa kutoka kule, wenye mtazamo wa kutoka kule, wenye uzoefu wa kutoka kule. Unapanua uelewa wako, na uelewa ukipanuka na kiroho chako kinapanuka pia. Imenisaidia na naamini ya kwamba itakuwa imelisaidia kanisa. Kama ningaliuliza wale watu tuliokuwa nao miaka ya 80 na 90, nikauliza huduma ya Askofu Swai kwa sasa hivi ikoje, wanaweza wakakupa ushuhuda wa jinsi ambavyo tumeendelea nao, nimeendelea nao, tumetumika pamoja, nimewatumikia. Hawatakosa kuwa na ushuhuda wa maendeleo mazuri ya utumishi wangu na viwango vya utumishi huo kwao na kwa Mungu wangu. Ndiyo, Mungu amenipa mke. Labda sijaongelea jambo la mke wangu. Nilichumbia pale mwaka wa 70 na mwaka wa 73 Januari tarehe 7 nilimoa binti mmoja mrembo sana, mcha Mungu sana, mwenye akili mzuri, anayenipenda, msafi sana, na kitu ambacho sitasahau, mpishi mwenye kupika chakula kitamu sana, anaitwa Ishmendi. Baba yake aliitwa Sinda Umangini Mnisi au Nyari. Na mwaka wa 73 mwezi ule wa 12 Mungu alitupa mtoto Dorcas. 75 Januari Mungu alitupa mtoto wa kiume Witness. 76 haraka haraka sana, mwezi wa 6 Mungu alitupa mtoto Morris. Dorcas na Witness wamezaliwa kule nyumbani Moshi, kwa kanisa letu la kwanza la Masama. Morris amezaliwa Arusha, nikiwa nimehamia Arusha, na kisha akazaliwa Gideon Arusha, watoto wawili. Tukahama na Gideon akiwa na miezi 5 ile 81 tukaja naye Dar es Salaam. Na 82 mwezi wa 11 Mungu akatupa mtoto wa 5 anaitwa Faith Linda. Nikiwa na hawa watoto wote ni jambo la kumshukuru Mungu sana sana. Kwa hiyo niseme mimi naweza nikajisemelea kwa neema ya Mungu na kwa kumtukuza Mungu wangu na kwa kumpa sifa na shukrani zote, niseme Mungu amenihurumia na kuniwezesha kiutumishi. Mungu amenihurumia, amenipenda mimi na mke wangu, ametupendelea kuweza kulea na kukuza kanisa la Kinondoni mpaka pale lilipo leo mwaka wa 2024. Tulikopita siwezi nikasema kila kitu, ni kwingi sana. Sasa hivi hapa tulipo kanisa la TAG Kinondoni lina miaka 54.
Sasa kwa kumalizia kabisa, tunasherehekea miaka pia 85 ya kanisa letu la nchi sasa la Tanzania Assemblies of God. Tunatamani pia na hapo tupitishe kwa ufupi sana na utuambie kile ambacho ni shukrani zako mbele za Mungu. Karibu.
Kanisa la TAG kitaifa, Tanzania Assemblies of God kitaifa, ili kanisa Mimi likianzishwa sijazaliwa, ndio, lakini limetokana na uamsho ule wa Azusa Marekani kule Los Angeles, ambao uamsho huu uliibuka tu kama vile nilivyokuambia, tulijazwa Roho Mtakatifu tukiwa kikundi kidogo na hakuna mtu aliyetuombea. Roho Mtakatifu aliyeshuka tu, ndivyo alivyoshuka Azusa Marekani, na ule moto ukaenea kiasi ambacho ilifika Hot Spring, kukaanzishwa kanisa la Assemblies of God ya Marekani, na imekaa Marekani, imeenea Marekani kwa miaka ya kutosha mpaka ilipofika mwaka wa 1928 walifika wamishonari kule Igale Mbeya. Hawa ndio walioleta uamsho wa Kipentecost, na tunaambiwa ya kwamba mzee mchungaji au missionari aliyeitwa Paul Dear alikuwa mmoja au ndiye aliyeleta huo uamsho, na alipokwenda likizo Marekani akakuta kule Marekani wanataka kutuma wamishonari sasa kutoka Marekani kwenda nchi zingine za ulimwengu. Jambo hilo limeshaanzishwa kule Marekani, kupeleka wamishonari nje. Nafikiri kwa sababu ya uzito wa kazi na maono aliyokuwa nayo, akajiunga na Assemblies of God ya Marekani, na hawa ndio walio mtia moyo kurudi tena Tanganyika wakati ule. Na mwaka ule wa 38, 1939, 38, 39 ndipo akaanzisha pamoja na wazee wale wa Mbeya ambao nao waliokoka katika moto ule wa 1928, kina mzee Yohana Mpayo na kina Moses Mwamwenda, ndio wakaanzisha kanisa la Assemblies of God Tanganyika, Assemblies of God 1939. Sasa historia imeandikwa ya kanisa, siwezi nikasema neno baada ya neno,
Kwa ufupi tu.
lakini huo moto ulienea kutoka Mbeya ukaja Iringa, ukatoka Iringa ukaja Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam pale Dodoma kulitokea tu cheche yenyewe tu ya moto wa uamsho pale, pakatokea kanisa kule Arusha. Mzee mmoja, missionary mmoja kulikuwa kwa Swedish wa Pentecost. Wa Swedish nao wamekuja nchi zamani sana, Tabora pale. Nafikiri mimi sina haki ya kuwazungumzia kwa sababu sina kumbukumbu nzuri, lakini habari za hearsay za kusemwa tu, wanasema wameanza 1922 wamishonari kutoka Sweden, wakaanzisha Pentecoste ya Free Pentecost Mission, wakaanza pale Arusha. Alikuja Paul Bruton. Paul Bruton alikuwa ni mtu wa nguvu sana, mhubiri mzuri, missionary, ndiye alijenga na kanisa kubwa, jengo la kanisa kubwa kuliko yote ya Tanzania Assemblies of God la kwanza limejengwa na missionary Paul Bruton pale Arusha, ambako mimi nilikuwa mchungaji, Calvary Temple. Ilikuwa ni jengo wanaweza kukaa watu 800 mpaka 900 wakikaa vizuri. Ni jengo kubwa sana. Ni kwa vile sisi wa Afrika tukupata sana neema hii ya kukusanya na kuandika. Kama tungalikusanya na kuandika pale pale, ni matukio makubwa yangalishangaza watu wengi leo hii. Kwa hiyo Mzee Lazaro amepitia vita vikali sana.
na Wilson Kimaro na huyu ndugu yake Toflo Kimaro na akina Penueli Kimaro marehemu, akina Rabiel Kimaro, akina ndugu mmoja Sikustahili Munisi, walipitia changamoto nyingi sana, nyingi sana za vita vya kidini. Sisi tulifikiri wakati ule tukiokoka ni Wakristo tu wa hivi hivi wa majina, tunakunywa pombe, zinaa inafanywa mtindo mmoja, chuki za kawaida. Unadhani ukiokoka sasa, ukizaliwa upya, ukitengenezwa, ukiifanana Biblia, ndipo viongozi wa dini wangalikupenda, waseme mwanangu umebadilika, maisha yale ya kinafiki ya zamani umeyaacha. Hapana, kumbe na wao hawajui, hawaelewi, na ndani mwao hakujazaliwa upya, ni vita mtindo mmoja. Hivyo vimetutesa sana miaka ya 70.
Kwa hiyo kwa miaka hii 85 sasa baba, ambao tunamshukuru Mungu kama kanisa la nchi, una jambo gani la kutuambia?
Nina mambo mawili. Tulikotoka kulikuwa giza kubwa sana, na injili ilifanyika kwa shida. Wale watu wa uwezo mdogo, nikwambie ukweli. Ndio maana Yesu anasema nimewachagua maskini na watu wasiofaa kuingia ufalme wa Mungu, ili kuwaaibisha wenye hekima, wenye elimu na wenye pesa. Hii imetokea hata kwetu. Watu wa kawaida wa chini, wasio na elimu kubwa, wasio na pesa nyingi, kwa kweli ndio watu wanaompokea Bwana Yesu mapema na wanaovunjika haraka. Wenye elimu kubwa na wenye pesa nyingi wana kiburi cha fedha, hawahitaji injili ya Bwana Yesu. Kwa sababu hiyo ilikuwa kueneza injili miaka ile ya 70, miaka ile ya 60, miaka 80 ni ngumu sana. Unafanya kazi na uwezo mdogo wa kiuchumi, kusafiri shida, kuanzisha kanisa na kujenga shida, kuanzisha mkutano na kuweka jukwaa la maana shida, kuanzisha mkutano na vyombo vizuri vya kisasa vya kuhubiria usikike mbali shida, kuwa na vyombo vyako mwenyewe vya usafiri vya kubeba vyombo vya huduma kutembea navyo nchini kote, au unataka kutoka nje ya nchi, unataka kwenda Msumbiji au Malawi, huwezi. Tuliishi maisha ya kubangaiza kiutumishi. Lakini nikwambie, yalikuwa ndio maisha ya uamsho mkubwa. Yalikuwa ndio maisha tumemwona Mungu akitenda matendo makubwa. Mimi kuona kiwete akitembea sijapata shida miaka 70 na miaka 80 na 60, na kumsikia kipofu anaona hivi mbele ya macho yangu sio jambo la ajabu. Nimeliona miaka ya 70. Kumuona Muhindi kiwete akitembea pale Tanga na Morogoro tukihubiri na Lazaro, kwangu ni kitu nakikumbuka kama mchana saa 6 katikati, sio jambo la kubuni. Wakati ule uamsho ulikuwa mkubwa. Lakini nikwambie, toka pale kanisa lilipopasuka na huu uovu wa uvumi wa uongo wa ndugu zetu hao ulipovumishwa, kanisa lilinywea sana. Tuache hapo. Hapo katikati kanisa limerudi chini sana. Watu wamekuwa wengi. Tumeona sasa wenye elimu wakiokoka, tumeona wenye fedha zao wakimpata Bwana Yesu, tumeona watu wenye hali nzuri, wenye nyuso za kuvutia, za kupendeza, kwamba wanaishi maisha mazuri wakimjia Bwana Yesu. Tumeona watu wenye kwao waliojenga kwao kuzuri wakimjia Bwana Yesu. Tumeona watu wenye magari yao, magari ya binafsi, hata mabasi, wengine hata malori wakimjia Bwana Yesu. Tumeona wafanyabiashara wazuri wakiokoka, walimu mpaka maprofesa wa vyuo wakiokoka. Tumeona watu kwenye serikali wenye nafasi zao nzuri za uongozi na utawala wakimjia Bwana Yesu. Lakini tumepungukiwa na uamsho, ule uamsho wa binafsi wa moyo. Mtu aliyeokoka Ile isiyo na mashaka, Mtu aliyeokoka, ile ambayo unaweza ukamwamini, Ukasema huyu ni mwenzangu, tunakwenda naye mbinguni, Huna wasiwasi na yeye kwa lolote lile. Sasa hivi kidogo kanisa limekwenda mahali ambako sio kuzuri sana. Ule ujasiri tuliokuwa nao, tukipigwa, tukiteswa, tukitishiwa kuuawa, lakini tunasimama, tunamshuhudia Bwana Yesu, tunaihubiri Injili. Tumeona ukitetereka, utetereka. Sasa hivi watu wanahofia uhai wao kuliko kule tulikotoka. Waliookoka nasema watu wanakumbatia fedha na mali na wanasahau kumtumikia Mungu kuliko kule tulikotoka. Watu wanakimbizana na maisha ili kutafuta, ili kupata, kuliko kukimbizana na kazi ya Mungu na kuujenga ufalme wa mbinguni. Wakati ule sisi tulikuwa hatuombwi kwenda kushuhudia. Hapana. Tulikuwa hatuombwi kwenda kwenye mkutano wa hadhara. Tulikuwa tunajipeleka na tunatumikia kwa nguvu na moyo na jasho. Sasa hivi ili watu wafanye mkutano wakae pale angalau hata nusu ya watu ulionao, ni kubembeleza. Tafadhali, tafadhali sana. Kanisani siku hizi chochote kifanyike ni tafadhali. Msikose kuwepo, tunawaomba sana. Wokovu sasa hivi umekuwa wa kutafadhalishwa. Kazi ya Mungu sasa imekuwa ya kubembelezwa. Wakati ule usingaliona watu wanafanya kazi kanisani wanalipwa, hapana. Na kuhakikishia usingaliona watu wanalinda jukwaa la mkutano pale kiwanjani, alafu walipe washirika wa Kristo, ilikuwa hakuna. Walikuwa wanajitolea, wanafanya kwa mioyo yao yote. Ilikuwa hakuna kitu. Kubomoa jengo la zamani hapo ili kuweka jengo jipya, walipe washirika, wangalikulaani. Walikuwa wanafanya kwa mioyo yao yote, wakijua wanafanya kazi ya Mungu. Sasa hivi unawalipa watu washirika wa Kristo waliojazwa Roho Mtakatifu ili waifanye kazi ya Mungu, unawalipa. Sasa hivi imefikia mpaka mtu apeleke trucks, apeleke trucks juu, tunataka trucks na mkutano uende wapi? Unabidi wabembeleze watu, wape na nauli, wape na hela ya kwenda kula maandazi na kununulia soda. Usipowafanya hivyo hawaendi. Inanisumbua vijana wangu, inanisumbua wapendwa mtakaoona video hii, hiyo inanipa machozi, inanipa uchungu mkubwa kwamba tamaa yetu ya kuona ufalme wa mbinguni, hamu yetu ya kumtumikia Bwana Yesu aliyetuita na kutuokoa, ni kwamba iko chini sana au haiko kabisa. Badala yake sasa tumekuwa na tamaa ya kazi zetu, kazi za kuajiriwa, kazi za kulipwa, mahali nitakapovuna pesa, mpaka na kanisani. Unapoombwa kutumikia kanisa, na sio kwa kudumu, ni kitu tu kimetokea. Kwa mfano, nimesema bomoa jengo la zamani tujenge jengo jipya, unalipa watu. Unasema jamani, hicho kifusi hapo tunajenga kanisa sasa hivi, naona mafundi kinawapa shida na contractor anapata shida sana hapo. Hiki kilikuwa si sehemu ya kazi tuliyopatana na contractor, ni sehemu ya kanisa. Sijui tufanyeje kiondoke, watu wanataka kulipwa. Na sio watu wanataka kulipwa, tunawaomba washirika na tunawalipa. Usipowalipa hawapo. Hili jambo naweza kusema ni very strange kwa ufalme wa mbinguni, na nasema na kwa macho ya Mungu mwenyewe anayotuona ni kitu cha kigeni sana sana, na sielewi tutakwenda kumwambia nini Mungu. We have no desire for our living God. We don't have that desire which we used to see in those years. Miaka ya 60, 70 na 80 mwanzoni.
Hiyo kiu, hiyo shauku is no more. I'm very sorry to say that. Hapo ndiko mimi nasema, Mungu uje kwetu tena. Kuna maandiko hapa yanasema, ni kitabu cha Maombolezo mlango wa 5. Nasema haya maneno yangalifaa yasemwe na kanisa la Mungu lote la Kinondoni, ule ushirika mmoja. Maneno haya yasemwe na Tanzania Assemblies of God yote tunapoadhimisha miaka 85 ya TAG. Ningalitamani kanisa zima la TAG liseme haya maneno pamoja na ile slogan ya miaka 13 ya moto wa uamsho, tungalisema maneno haya: E Bwana, utugeuze kwako, nasi tutageuka. Zifanye upya siku zetu kama siku za kale, isipokuwa wewe umetukataa kabisa, nawe una hasira nyingi sana juu yetu. Kama Mungu hajatukataa kabisa na ana hasira kubwa sana huku tulikokwisha kufika kanisa la Mungu leo, kama kuna sehemu Mungu ametuhurumia hajatukataa kabisa, na kama Mungu hajatutupa kabisa, ana hasira ya kututeketeza kabisa, basi tumkimbilie, tumwambie, E Bwana, utugeuze kwako, nasi tutageuka, uzifanye upya siku zetu kama zile siku za kale. Moyo wangu unalia maneno haya. Mungu azifanye upya siku zetu za leo, kwa sababu nikikumbuka siku za miaka ya 60 nikiokoka, siku za miaka 70 nikianza utumishi rasmi na TAG, na hapa tulipo leo, wapendwa wangu, inauma sana. Wakristo tumeziba masikio, hata kama tunaambiwa turudi, tumekwenda mbali, hatusikii, hatutaki kurudi. Wakristo kabisa tumefunga macho, hata tukiwaambia kwamba tunayoyafanya leo yanayoonekana katikati ya kanisa la Mungu leo sio yale tuliyoona miaka ya 60 na 70. Jamani, kuna haja ya kubadilika. Hupati mtu anayekuangalia hata kwa uso wa kutamani kile unachowaambia. Tumepotoka, tumepotea. E Mungu, uturejee, uturejeze, utusaidie.
Mtazamaji wa NYTV, naamini kabisa umesikia mambo mengi sana ambayo mchungaji ameongea kuanzia historia ya kanisa la Kinondoni, lakini pia ameweza kutupitisha katika safari ya kanisa la nchi la Tanzania Assemblies of God. Naamini umemsikia vizuri sana. Haya ni maadhimisho, tunasherehekea miaka ya kanisa la nchi miaka 85, lakini pia kanisa la Kinondoni lafikisha miaka 54. Mimi binafsi sina cha kuongeza. Haya yote aliyoyaongea baba kwa namna moja ama nyingine, wote kwa pamoja yanatufundisha na kutuonesha namna gani Mungu alikotutoa na kile ambacho Mungu anatamani sisi kukiona kwenye maisha yetu. Lakini pia umemsikia baba hapa mwishoni ameongea kwa uchungu sana vile ambavyo moyo wake unalia ndani na kile ambacho anakitamani tuweze kubadilika na kumrudia Mungu. Haya ni maadhimisho ya miaka 85. Watumishi wa Mungu wengi wameongea kile ambacho wao wanamshukuru Mungu kwacho, lakini pia mchungaji Swai, haya ndio yalikuwa maneno yake. Mimi nikushukuru sana. Tumefika mwisho kabisa wa maongezi yetu hapa na mchungaji. Naamini kwa namna moja ama nyingine umeweza kuelewa kile ambacho nini tunakisema katika maadhimisho haya ya miaka 85 ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Asante sana na Mungu akubariki.
Kanisa la Mungu tutafakari sana, Sana, Roho wa Mungu hayupo tena. Watu wamebaki na mazoea na elimu tu, Roho wa Mungu hayupo tena. Tutamani sasa Roho wa Mungu atujilie tena, tumuombe Roho wa Bwana awe nasi leo. Tamani Baba, mama yangu, ndugu yangu, watu wengi,
Tamani nguvu ya Mungu, tamani nguvu ya Mungu, tamani nguvu ya Mungu, tamani nguvu ya Mungu. Watu wengi wamepoteza nguvu ya Mungu, watu wengi
oh, watu wengi sana,